Tumekuja kutoka kanisa la Pendo Huru Reformed Ministries ili kuhubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu kulingana na amri yake. Na leo ningependa kusoma kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 16. Inasema hivi: msemo huu ni wa kweli na unaostahili kukubalika, usemao kwamba Kristu Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi, ambao mimi ndiye niliye mbaya kuliko wote. Lakini kwa sababu hiyo nilipata rehema, ili katika mimi niliyekuwa mwenye dhambi kuliko wote, Kristu Yesu apate kuonyesha uvumilivu wake usio na kikomo, ili niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini na wapate uzima wa milele. Msemo huu ni wa kweli na unaostahili kuaminika, unaostahili kukubalika, unaosema kwamba Kristu Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi. Ni jambo lisilofichika kuwa imani katika Yesu Kristu imekuwa ikididimia katika hii miaka iliyopita, na si pekee katika ulimwengu mzima, lakini pia katika hii taifa letu la Kenya. Mambo mengi yamechangia watu kutomwamini Yesu Kristu, na mambo hayo wengine wanasema ni kwa sababu ya kusoma kwao, wengine wanasema ni kwa sababu ya maendeleo ya kisayansi ambayo inaonyesha kwamba Biblia si ya kuaminika. Wengine wamefunzwa mafunzo yasiyofaa yanayoonyesha kwamba, yanayosema kwamba ati Yesu sijui ni nabii, sijui Yesu kitabu Biblia imekuwa fake. Imani ya Yesu Kristo hata katika mji wetu wa Mombasa iko chini sana, na hata wale ambao wanasema kwamba wanamwamini Yesu wanaonyesha kwa maisha yao kwamba wanaomwamini si Yesu anaoandikwa katika hii Biblia, kwamba ni Yesu aliyemtunga katika kichwa chao. Mungu hajaacha watu wake bila ushuhuda wa kutosha. Ulimwengu huu unashuhudia Mungu wa kweli. Biblia hii inashuhudia huyu Yesu wa kweli. Historia ya Wayahudi inashuhudia huyu Yesu. Na Yesu Kristu mwenyewe maisha yake yalivyoandikwa yenyewe ni ushuhuda. Ni jambo lisiloweza kupingwa kwamba Yesu Kristo alitembea duniani. Ni jambo la hakika kwamba huyu Yesu Kristo alitembea duniani na akafa. Ni jambo la hakika kwamba huyu Yesu Kristo alitembea duniani na akazikwa. Ni jambo la hakika kwamba huyu Yesu Kristo alitembea duniani na akafufuka. Kuna mtu aliyetembea hii duniani akateswa, akapigwa, akasulubishwa, akafa, na kuna ushuhuda kwamba alifufuka. Ni jambo la kustaajabisha kwamba kuna binadamu aliyetembea kutoka kaburi lake na hatawahi rudi katika hilo kaburi tena. Ni jambo linalofaa kuhubiriwa katika kila barabara ya taifa. Ni jambo ambalo linafaa kuhubiriwa katika kila mji. Ni jambo ambalo linafaa kukuwa announced katika every mountain, every stadium, every street. This news should be announced that there is a man who died and walked outside his grave, never to return to his grave again. Na jina lake ni Yesu Kristo. Binadamu wako tayari kustaajabu mambo kadha wa kadha. Anastaajabu kuna Mercedes Benz mpya, injini inatumia sijui mafuta aje, sijui iko na turbo, sijui iko na nini. Ako tayari sana kustaajabu hii. Ako tayari sana kustaajabu kwamba wanasayansi wamepata dawa ya hii antibiotic, hiyo anapata hiyo, anastaajabu sana. Ako tayari kustaajabu, oh, Kansa imefika hapa, oh, sijui wamefanya nini. Ako tayari sana kustaajabu haya, ako tayari sana kustaajabu, oh, sijui meli zimefika wapi, mandege zimefika wapi. Anasema wewe haujui wamefika wapi kisayansi, wewe hujui hawa watu siku hizi ile mambo wanafanya, lakini umwambie kuna mtu ameshinda kifo, hiyo hataki kustaajabu. Hataki kustaajabu kuna yule ambaye ameshinda yule adui wa kila binadamu. Hataki kustaajabu kwamba kuna mtu ameshinda ule ambaye ni hofu kwa kila mtu. Hiyo astaajabu, hiyo haimshangazi, hiyo anapuuza, hiyo kwake si kitu. Ni jambo la kustaajabisha ya kweli. Hao wanaokataa kuwepo kwa Yesu Kristo, hao wanakataa kwamba hakuna mtu kama Yesu Kristo aliyetembea hii dunia. Atueleze basi chanzo cha kanisa la Ukristo, atueleze basi mbona watu walikuwa tayari kufa kwa ajili yake, na atueleze pia nani huyu angeweza kutunga hadithi kama hii, na kwa nini atunge hadithi kama hii? Kwa nini akae chini na yule ambaye anaweza kutunga kitu kama hii? Ni akili gani hii? Akili gani hii inatunga kuhusu watu kuamrishwa kutoka kufa? Akili gani hii inaongea kuhusu watu kuamrisha radi? Akili gani hii inaongea kuhusu watu kuamrisha mapepo? Nataka kujua nani alitunga hizi hadithi. Nataka kujua ni nani alitunga Biblia, na ninataka kujua kwa nini aitunge. Atueleze hayo na tutapata kusikia hekima yake. Na wale ambao wanakubali kwamba Yesu Kristo alikuja, wengi sana wanasema wanamtambua, wengi sana wanasema wanaenda kanisani, wengi sana wanasema oh, nimebatizwa, oh, sijui nimepata kipaimara, oh, ninakula ekaristi, oh, mimi huweka Sabato, lakini hawamheshimu huyu Yesu wa Biblia. Wanasema wanakubali kwamba alikuja. Tunamuuliza kwa nini Yesu alikuja? Mwingine anasema mimi nakubali kwamba Yesu alikuja, lakini najua yeye si mwana wa Mungu, yeye ni nabii tu. Kama wandugu zetu Waislamu wanakataa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wanakataa kwamba Yesu yuko sawa na Mungu. Hawamheshimu Yesu wa Biblia, wanamkataa huyo Yesu wa Biblia, wanamkataa katika ukamilifu wa nafsi yake. Wanasema yeye ni binadamu tu aliyekuja minajili yake ni kuhubiri tu, kufunua tu maneno maneno hapa pale, maneno maneno hapa pale. Lengo lake lilikuja kukuwa nabii, na inaishia hapo. Wengine wanamuuliza kwa nini Yesu alikuja, anasema oh, ndio tupate baraka, ndio tuanze kuitisha Mungu kuhusu sijui pesa. Oh, manifesting, manifesting, manifesting. Yesu wake alikuja ndio akuwe tajiri. Yesu wake alikuja ndio aponye magonjwa. Yesu wake alikuja ndio apate baraka za kidunia, lakini si hivyo inavyosemekana katika hii kitabu ninayosoma. Kitabu ninayosoma inasema hivi: Yesu Kristu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi. Nasema tena, Yesu Kristu alikuja ulimwenguni ili kuokoa wenye dhambi, na ni kwa sababu wenye dhambi hawangeweza kujiokoa wao wenyewe, hawangeweza kufanya chochote ili kujiokoa. Wenye dhambi walikuwa wakifunga, wenye dhambi walikuwa wakisali hata kabla Yesu hajakuja, lakini bado ikampasa Yesu aje. Kwa hivyo kufunga kwako hakukusaidii, kwa hivyo kusali kwako hakukusaidii.
Hivyo kupiga safari zako hazikusaidii. Ilimpasa Yesu Kristu yeye mwenyewe aje afanye jambo ambalo wewe hauwezi kufanya. Yesu Kristu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi. Mtu yoyote asijidanganye na uwezo wa kuosha dhambi zake. Mtu yoyote asijidanganye kwamba anaweza kujipendekeza mbele ya Mungu. Mtu yoyote asijidanganye kwamba anaweza kufanya mambo na endelee na apate kumwona Mungu. Hakuna mwenye dhambi ambaye ataishi pale mbinguni. Hakuna yule katili atapatikana pale. Hakuna mlevi pale. Hakuna muongo pale. Hakuna fisadi pale. Hakuna mzinifu pale. Hakuna mwasherati pale. Hakuna muongo kule. Hakuna mwizi. Na sisi tunapata haya mambo yote katika moyo yetu. Tutaokolewa kivipi? Tutaokolewa kiaje? Tutasafishwa kivipi? Mwingine anafanya haya mambo, anasema wacha nitafunga siku 30, nitafunga nioshe dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao, nitafunga nisamehewe dhambi zangu zote za mwaka 2025. Hatujui ni Mungu mgani huyo ambaye anapendekezwa na kazi za binadamu. Hakuna urithi wa ufalme wa Mungu kwa watu wenye dhambi ambao ni kila mwanadamu. Kila mwanadamu ambaye yuko kweli moyoni mwake anakubali na anatambua kwamba amemkosea Bwana Mungu na ameanguka, yeye ni mpungufu wa utukufu wa Mungu na hawezi kujisafisha, anahitaji kuokolewa, anahitaji wokovu, anahitaji kukombolewa. Hatalipiwa aje? Mtu anasimama akiona utukufu wa Mungu anasema, huyu Mungu anawezaje kunisamehe kama mimi? Anawezaje kunikubali mchafu kama mimi? Hata nifunge mara 10 nitasamehewa aje na hii uchafu yote? Huyo ndio yule ambaye yuko kweli moyoni mwangu, huyo ni wa yeyote. Je, nakuuliza, unajiita Mkristo? Je, unavutiwa na huyu Yesu? Ni nini kinakuvutia katika huyu Yesu? Ni nini kimekuleta kwa huyu Yesu? Wengine wamekuja kwa Yesu akisema mimi si mbaya sana, mimi si mbaya kama hao wengine. Wewe umekuja hapo Yesu akupea rubber stamp ati wewe ni mtu mzuri. Yesu hajakuja kupea watu rubber stamp kwamba wao ni watu wazuri. Amekuja kuokoa waovu. Amekuja kuokoa wale ambao wanagundua wao ni wachafu. Amekuja kuokoa wale ambao wamegundua wao ni wanyonge. Hao ndio watu Yesu amekujia. Wale wanaogundua kwamba wao ni wagonjwa, wale wanaogundua kwamba hawana uwezo wa kujipendekeza mbele ya Bwana, hao ndio Yesu amekujia. Ni nini kimekuleta kwa Yesu? Ni nini kimekuvutia kwake? Kama hujavutiwa na yeye kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, basi hauoni haja ya Yesu Kristo. Hakuna haja ya Yesu Kristo kama unaweza kujisafisha. Hakuna haja ya Yesu Kristo kama unaweza kujipendekeza. Hakuna haja ya Yesu Kristo kama kuna kazi unayoweza kufanya. Fanya kazi yako, nenda Mungu mwambie niko na sala zangu hapa, nimekuwa nikisali tangu nikiwa mtoto mdogo. Ziangalie na uzipime hapo, kama ziko sawa nikubali. Mwana wa Mungu ameshuka, Mwana wa Mungu amejitolea kama kafara pale msalabani. Mwana wa Mungu amepigwa, Mwana wa Mungu amesulubishwa. Hii yote kuonyesha kwamba hiyo ndio mwenye dhambi anafaa. Mwenye dhambi anafaa kupigwa, mwenye dhambi anafaa kusulubishwa, mwenye dhambi anafaa kuaibishwa, mwenye dhambi anafaa kufa. Lazima mwenye dhambi afe. The wages of sin is death, and every sinner deserves it in the eyes of the Almighty God.
Unaostahili kukubalika, unaosema kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni kuokoa wenye dhambi. Nasema tena, Kristo alikuja kuokoa wenye dhambi. Kwa hivyo mwenye dhambi wewe uliyegundua uchafu wako mbele ya Bwana, uliyegundua jinsi ambavyo haustahili kusimama mbele ya Mungu mtakatifu, mbona uogope kuja kwa Mungu basi? Mbona uogope kwenda kwake kupitia huyu Yesu Kristo? Na ndio maana alikuja, hiyo ndio kitu ilimleta, hiyo ndio maana alishuka kutoka utukufu wake. Mungu amechukua mwili, Mungu amejifanya mwili ili aweze kufa, ili aweze kusulubishwa. Katika uungu wake hangeweza kufa, katika asili yake ya uungu hangeweza kusulubishwa. Alichukua mwili ili afe kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo, kwa nini usije kwake Mungu kupitia huyu Yesu Kristo? Kwa nini upitie njia shortcut? Kwa nini ati shortcut, long cut sana? Mbona utumie manjia njia? Mbona uogope useme, oh, mimi mwenye chafu mchafu sana? Mbona sijui wewe unaenda kwa Maria? Maria anakusaidia nini? Maria anakusaidia wapi? Mbona uende kwa Maria? Maria ndiye alikuja kufa kwa ajili yako. Enda kwa mwenye alikuja kwa ajili yako. Mbona uende sijui kwa watakatifu, ati mtakatifu sijui nani tuombee? Nenda kwa Yesu, achana na watakatifu wewe. Watakatifu wamekufa. Yesu Kristo anainuliwa mbele yako. Yeye pekee ndiye aliyekufa na akafufuka na yuko hai hadi siku ya leo. Anasimama, yuko hai, anaweza kukusikia, anaweza husiana na wewe. Mbona unaenda kwa watakatifu? Watakusaidia wapi? Sisomi hapa Maria alikuja kwa ajili yako ili kuokoa. Shut up. Nenda kwa aliyekufa kwa ajili yako. Mbona usije kwake? Anakuita wewe mwenye dhambi, wewe ni wewe ambaye umeogopa kuja kwake Mungu, wewe ndio unaitwa. Anasema yeyote aliye na mzigo njoo. Anasema yeyote yule ambaye amelemewa njoo. Wewe uliyelemewa ndio unaitwa. Wewe uliyewekwa mzigo huu wa dhambi, wewe ndiye unaitwa. Njoo. Mbona utishike? Mbona uogope? Na hiyo ndio kitu amekuja kukufanyia. Daktari amekuja nyumbani kwako, alafu unaogopa kumwambia shida zako. Si amekuja hapo kufanya nini? Amekuja kukutibu kakaangu, amekuja kukuosha, amekuja kukusafisha, amekuja kukufanya uwe mtu mpya. Mbona useme hawezi kukukubali kwa sababu wewe ni mwenye dhambi sana? Unamsikia vile anavyosema, nilipata rehema ili katika mimi niliyekuwa mwenye dhambi kuliko wote, Kristo Yesu apate kuonyesha uvumilivu wake usio na kikomo. Yule mwenye dhambi mbaya kabisa alisamehewa na anaitwa Paulo, the worst of sinners. Wewe unafikiri nini wewe? Wewe utasamehewa kakaangu. Anataka kuonyesha uwezo wake wa kusamehe, anataka kuonyesha uwezo wake wa kurehemu, anataka kuonyesha jinsi ambavyo anaweza kukurudisha katika hali yako kwa damu yake. Anasamehe yule mbaya kabisa, na Biblia yenyewe inatushuhudia, Biblia yenyewe inatushuhudia kwamba mwenye dhambi mwovu kabisa akiona kiasi cha dhambi yake aje kwake Yesu Kristo, aachane na njia zake za uovu, akane njia zake ambazo zimemuweka mwana wa Mungu pale msalabani. Aliye kiasi cha uovu wake ambao pekee inaweza kusamehewa kwa mwana wa Mungu kutundikwa msalabani. Aliye aseme sitaki hizo njia tena, sitaki mambo hayo tena yanayomweka Yesu wangu pale msalabani. O Yesu wangu, nisamehe, nioshe, nitakase, niwezeshe nisitembee kwa hizo njia tena. Nioshe Yesu wangu, nikubali na sikubali, usinikubali kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu hii damu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zangu. Nikubali, naona damu yako inatosha, Yesu wangu. Mbona Ujaribu kujipendekeza kwake Mungu. Unafikiri unaweza mficha Mungu kitu yoyote? Unafikiri hata ufunge siku 40? Unafikiri hata ufunge mwaka mzima? Unafikiri hiyo ndio sasa unajionyesha wewe ni mzuri kwa watu wengine, na Mungu anaona hadi ndani ya roho. Hata ufunge aje, Mungu anaona roho yako ndani nini iko hapo. Kama ni uchafu, ni uchafu imejaa hapo. Hata ufunge miaka milioni 7, kama ni uchafu, ni uchafu iko hapo. Hauwezi jipendekeza mbele ya yule anaonaye kila kitu. Hauwezi jipendekeza kwa yule ambaye hakuna chochote akifichiki kwake. Binadamu unaweza mdanganya, tunaweza sema huyo anakuwa mtu mzuri, anaendaga kanisani huyo, lakini Mungu anaona roho yako kakaangu. Mungu anakuona hadi ndani, hauwezi jipendekeza kwake. Atakupea hukumu inayokufaa kwa sababu anakuona hadi ndani. Hakuna kitu kinafichika kwa jicho la Mwenyezi Mungu, hakuna. Ukija kwake unakuja kwake kwa kweli, ukijua hata ule uovu unaoficha, ule uovu unaopanga kufanya baada ya kusali kwako, hiyo uovu unapanga kufanya baada ya kufunga kwako, anaiona na anajua kutubu yako ni fake. Anaiona, it is fake repentance. Hawezi jipendekeza kwake Mungu. Unakuja kwake na unakubali uovu wako na unasema ni kweli, hakuna njia ningeweza kusamehewa ila kutuuila damu ya Yesu Kristo, sababu ndani yangu sioni chochote kizuri, ndani yangu sioni chochote kinachofaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote kizuri ndani yangu. Mbona upotee kakaangu? Mbona uangamie? Mbona uende kuzimu? Mbona ushindwe kusimama kwa ujasiri mbele ya huyu Mungu Mwenyezi? Mbona ushindwe? Mbona hiyo siku utetemeke mbele yake? Na Yesu ndio huyu ametundikwa mbele yako, amekuja kufa kwa ajili yako. Mbona upotee kakaangu? Mbona uangamie? Na huruma ya Mungu inahubiriwa kwako hapa siku ya leo. Usipotee kaka yangu, usiangamie kaka yangu, usikufe dada yangu, nakwambia Yesu Kristu alikuja ulimwenguni ili kuokoa wenye dhambi, na hakuna yeyote ambaye atakuja kwake ambaye atapotea. Hakuna yeyote ambaye atakuja kwake ambaye atatupiliwa mbali. Hakuna yeyote ambaye atakuja kwake ataambiwa wewe akienda huko. Njoo kwake Yesu leo, njoo kwake Yesu leo. Mwenyezi Mungu, tumehubiri neno lako hapa kulingana na ule uwezo uliotupea na kulingana na Roho wako Mungu Baba uliyetupa, Mungu wangu. Na Mungu wangu, tunajua kwamba wewe ndiye ambaye unasonga katika maneno haya ili kuzungumza na mwanadamu aliyesikia, kumwonyesha kwamba haya ni maneno yako. Mungu Baba, usipofanya hivyo, Mungu Baba, tutakuwa tumefanya kazi ya bure, tutakuwa tumefanya kazi batili mbele ya ulimwengu na jina lako halitatukuka, Mungu wangu. Lakini wewe mwenyewe ndiye ambaye unatukuza jina lako. Kwa hivyo Mungu wangu, tunaomba kwamba utafanya kazi yako tukufu ya kuokoa watu kulingana na ahadi yako ambayo ulimpa mwana wako. Nakushukuru wewe Mungu wangu na nakutukuza. Naomba haya yote katika jina tukufu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.